Naomba unisikilize. Naomba unisikilize Sophie.
Basi. Yaya, basi inatosha. Inatosha, naomba uniache.
Nakupenda.
Wewe ni mnafiki, wewe muongo.
Mimi wangu nini? Eh? Nakwambia kila kitu ambacho ninachokijua. Sina kosa hapo. Eh? Naomba unisamehe mpenzi wangu. Hmm? Naomba unisamehe.
Hapana. Mimi siwezi.
Okay, sawa.
Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay up late trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time, change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love that's paper thin. So why you always halfway in, halfway in? You hit me up when the nights get slow.
Nimekutoa huku ndani makusudi. Sikutaka niongelee huku ndani ili yule mtoto asikie.
Nini lakini damwana? Kila siku kusimamishana vizingitini, haya leo na nini tena?
Hivi unajua umenikera sana Sofia. Umenikera, yani hakuna siku umenizalilisha kama leo. Kwa sababu umenifokea mbele ya Mwasiti. Hivi unavyonifokea vile mbele ya Mwasiti, wewe huoni kama unakosea? Kwa unatakaje huyu mtoto mimi anidharau? Au unataka huyu mtoto kwamba afikirieje? Yani kwamba wewe umeshindwa kuniheshimu mimi?
Ah, dada kusema kweli hayo tu tusameane. Maana yake muda ule nilikopo nimevurugwa hatari. Ila nashukuru Mungu, jambo lilonivuruga nishalisolve, sasa hivi kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hata naomba tu unisamee dadangu. Si unajua tena kuteleza siku moja moja tena.
Nisikilize nikwambie. Unajua unavyofanya hivyo afu mbele ya mtoto, yani kwamba unaonyesha kabisa kwamba wewe unaniweza sana. Au wewe hauniheshimu mimi. Hivi unadhani yule mtoto tunakuwa tunamfundisha nini? Eh? Sio vizuri.
Sawa dadangu.
Haya sasa. Mwenzetu siku hizi umepatwa na nini? Kwa sababu Sofia siku hizi hapa nyumbani kwako wewe ni wa kuingia na kutoka. Wa kuingia mama na kutoka. Haya, hata kama umepata bwana, kwa sababu hii mienendo yako hii ninayoiona najua kabisa kwamba wewe umepata bwana. Yaani hii ubishe, ukatae, lakini mimi najua mimi ni mtu mzima. Sofi umepata bwana wa nje. Sawa, hata kama mila yetu ya Kizaramo inasema kwamba mafiga matatu. Hiyo haipingiki. Lakini sasa we mwenzetu unataka kuharibu we mwenyewe. Kwa sababu mimi ninavyojua kwenye mafiga matatu haya haya, figa kubwa hili lazima uliheshimu. Figa kubwa ndo la kwanza unatakiwa ulijali na kuliheshimu. Sasa we figa kubwa ndo unataka kulidharau. Au unalidharau. Figa dogo ndo basi unalipa kipaumbele. Huoni kama unakosea? Huoni kama utaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe? Eh?
Dada, kusema ukweli mimi nina bwana nje. Wala hilo sikatai.
Eh? Niliyajua tu haya.
Isitoshe dada, ndio ushauri wako na usikiliza. Lakini nishakuwa mkubwa. Sasa hivi najua nini nifanye nini nisifanye. Mimi mwenyewe yani mimi
Sio mimi. Sio mimi. Wewe hapo unaharibu wewe mwenyewe. Wewe hutaki lile figa dogo kulijali sana. Kwa sababu hii safari sasa hivi zimezidi Sofi. Mwisho wa siku sasa mume wako atakuja kushituka sasa. Hivi unajua kwamba wakati haupo mume wako alirudi?
atajua mwenyewe, arudi asirudi, aje asije, mimi hata hainihusu.
Kwa hiyo unachekelea kabisa. Ndio maana nakwambia unamdharau, sio vizuri. Sio vizuri. Yaani mimi nasema hivi, huyu Mungu ana nguvu kweli. Kwa sababu nisingemleta mwali hapa kwako Sofi, nisingejua mabaya yako wewe. Nisingejua huu uchafu wako unaomfanyia mume wako. Baba wa watu maskini ya Mungu haongei. Unajua kuna wanaume wengine hawajaambiwa kuongea ongea ovyo. Mambo yao hawapendi kuongea ongea kwa watu. Mume wako sawa ana koromelo zuri, hataki kuongea, lakini sio kwamba haongei haimuumi. Sio kwamba haongei umuumizi au kwamba anafurahia unavyomfanyia, hapana. Sema tu yeye labda hapendi kuongea ongea. Sasa usisababishe mpaka aongee baba jamani, eh?
Sawa dada, nimekuelewa lakini alafu kuhusu mume wangu, huyo mimi na yeye tunajuana. Kwa hiyo hata usitake kujiumiza sana koo.
Ukaumwa na kichwa. Kwa hiyo wewe niachie tu, nitajua mwenyewe la kufanya.
Sasa mnajuana kivipi? Mbona hapo sasa nashindwa kukuelewa. Mnachojuana, yani kwamba unataka kuniambia kwamba haya unomfanyia anayafurahia? Huyu aongei tu lakini sio kwamba anafurahia. Unajua wanaume wameumbwa na makolomelo eh? Vile vidude vya hapa. Kuna wengine hawapendagi kuongea ongea mambo yao. Kwa sasa kama hapendi kuongea ongea basi isifanye wewe ukamsababisha mpaka aongee kaka wa watu. Acha kumdharau basi. Punguza hizo safari safari zako, hebu zipunguze kwanza. Kwani wewe huwezi kuzipunguza hizo safari, eh?
Dada, nishasema nimekuelewa lakini usemaje gani?
Kama umenielewa sawa.
Nimeshakuelewa.
Kama umenielewa sawa. Lakini mimi nataka unielewe kweli. Punguza dharau za kumdharau mume wako. Punguza safari safari. Kwanza umeniweka katika wakati mgumu kweli leo. Yaani nilikuwa najiunyaunya tu Mwanahamisi wa watu mimi. Yaani sura ikawa ndogo kama pilitoni. Maana umeondoka pale na mmepishana yeye karudi. Ananiuliza haya mke wangu yuko wapi? Mimi hata cha kumjibu sina. Wewe uone kama umeniweka katika wakati mgumu namna hiyo, usirudie tena siku nyingine.
Sawa damu.
Haya.
Una lengine au ni hilo?
Mimi hili tu leo umenikela sana na ndio maana nikaamua nikuite huko nyuma. Twende basi huko. Ah.
You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change.
Hivi huyu mwanamke huyu kwani ananifanyia hivi?
If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of I just say yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love that's paper thin. So why you always halfway in, halfway in?
Nini? Unataka nini nakuuliza?
Nimekumisi mke wangu.
Wewe mshenzi nini? Nakuonyesha mke wangu. Tena ukome. Alafu nilishakwambia nikilala sitaki usumbufu. Sasa endelea. We chizi nini wewe? Wewe nilikwambiaje wewe?
Sasa uchizi wangu.
Nimekwambia ni marufuku kunisumbua nikiwa nimelala.
Lakini Sophie, wewe ni mke wangu, tambua. Una miezi mitatu hujanipa mapenzi humu ndani. Sasa kuna faida gani ya kuoa mimi? Mimi nimezidiwa, nataka mapenzi bwana.
Wewe bwege nini? Alafu huo mdomo wako wewe. Hivi unajua sasa hivi saa ngapi wewe? Au unataka niongee tena tushtue majirani, si ndio unavyotaka?
Sophie, ifikie kipindi uwe na huruma basi. Unihurumie. Mimi ni mtoto mwanamke mwenzako pia. Just imagine mtoto wako wa kiume afanyiwe kama hivi. Ungejisikiaje? Ni haki yangu wewe. Nimekuoa kwa ndoa. Nataka nipe mapenzi Sophie. Nimechoka kuwa mkiwa.
Nakuwa kama yatima wa mapenzi. Kuna faida gani ya kuoa sasa? Rafiki zangu wanasema kabisa kwamba mimi nimeoa, kwamba muda wote nikitaka naichapa. Lakini kumbe hawajui anaendelea huko ndani jinsi unavyoninyima nyima mapenzi yenyewe.
Wanakudanganya. Wanakudanganya kabisa kabisa. Hapa ni sheria moja. Umeshindwa, funga hilo bakuli lako. Ngoja nikuonyeshe. Wewe unajikuta umebana sana.
Sophie, kwani kosa langu mimi ni mwanaume wa kwanza kupenda mwanamke jamani? Unanionea Sophie. Unanionea, hauna huruma. Hauna hata chembe ya huruma. Sophie, unanichoma misumari ndani ya moyo wangu. Are you serious Sophie? Baada ya kunipa mapenzi mimi mume wako unaenda kuvaa pensi kweli? Unaenda kuvaa t-shirt kweli Sophie? Sophie, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unipendi? Kwa nini unipendi Sophie?
We, usiniletee uchulo. Sitaki uchulo ndani ya nyumba hii. Hii, ili kweli bwege. Sana mlilia nani?
Mimi ni bwege kwako. Sababu nakupenda, nakupenda. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Sina. Kwa nini unanionea? Nikufanyie nini ili urejee mapenzi mke wangu?
Sasa mpa. Yaani kumbuka kabisa sisi makubaliano yetu. Ukitaka mapenzi, ukitaka mzigo, mkataba wetu uko pale pale, haujafutika.
Okay. Naomba nikuahidi baby. Siku mbili hizi kidogo mambo yameenda vibaya, sina hela. Lakini naomba niwekee deni, nitakulipa.
Wewe,
Nakwambia Mungu.
mi sipendagi madeni kwenye maisha yangu. Tena nachukia madeni. Good night.
Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybe. Yeah. Don't play me like a song on the spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love that's paper thin. So why you always halfway in? Halfway in. Why you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on the spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love that's paper thin. So why you always halfway in? Halfway in.
Mwali we, mwali we, mwali umekuwa. Mwali we, mwali we, mwali umekuwa. Kuwaheshimu wakubwa, pate kuelewa. Mwali wa Kizaramo, mwali ujifunze. Mwali wa Kimakonde, mwali ujifunze.
Mwali wa uchagani, mwali ujifunze kuishi na watu kazi, punguze tamaa cha mtu mavi, acha kuombaomba. Mwali we, mwali we, mwali umekuwa, mwali we, mwali we, mwali umekuwa, uwaheshimu
Mwaluvanda, Mwaluvanda, usifanye unachotaka kufanya, usiwaze unachotaka kukiwaza. No. No. Hapana, hapana. Kaza moyo.
Jihadhari we, kwanza umekuwa mtoto, acha jitambue. Mwali we, mwali we, usije kavunya miko mwali we.
Ina maana watu wazima kumbe wanateseka kwenye mapenzi hivi? Da, ama kweli hizi nyumba zina siri kubwa sana. Ile mama mdogo yule anachomfanyia mume wake sio vizuri. Ipo siku atafundishwa. Yaani ipo siku tu funzo litamfunza. Du.
Mama bora upendo kwa wana, mkoba wa mama ulopewa mwali we ng'ang'ana, umeenda kuwa mama, mama bora upendo kwa wana,